Baada ya kuwa mtu amechukua maji yake na amepiga mswaki, jambo la kwanza kabisa ataosha viganja vyake vya mikono na kusema bismillah. Kwa atasema bismillah, alafu ataosha viganja vya nini? Vya mikono. Sawa sawa. Jambo la pili, atastanji, ataosha sehemu zake za siri kuanzia kwenye kiuno mpaka kwenye mapaja, kuanzia kwenye kiuno mpaka kwenye nini? Maana hili ni eneo ambalo limechafuka. Kwa hiyo wewe utaliosha vizuri eneo hili, utaliosha kwa kutumia mkono wako wa kushoto na utachota maji yako kwa kutumia mkono wako wa kulia. Kwa hiyo mkono wa kulia utachota maji sawa sawa, na mkono wa kushoto utasafisha sehemu za siri, mbele na nyuma, kwenye mapaja, eneo lako lote lile ambalo limezunguka yale maeneo ya siri utayaosha vizuri. Jambo la nne, utasugua mkono wako wa kushoto uliokuwa unatumia kuosha sehemu za siri, utasugua chini. Kama vyoo vyetu ndio hivi vya kisasa vimewekwa na tiles, basi chukua sabuni uoshe mkono wako wa nini? Kushoto. Jambo la tano, utatawadha udhu wa swala. Utaosha viganja vya mikono, utasukutua mdomoni na kupandisha maji puani, utaosha uso, utaosha mkono wa kulia, utaosha mkono wa kushoto, utapaka maji kichwani pamoja na masikio mawili, utaishia hapo. Umeelewa? Utaanza kukoga kwa kuosha kichwa chako, na utakapoanza kuosha kichwa utaanza kumwagia maji kichwani upande wa kulia, alafu ukazunguka kichwa chote vizuri. Utamwagia maji kichwani vizuri kabisa. Utaanza kuosha kichwa kabla ya kuosha mwili, na mambo ya kupaka sabuni yataanzia hapo. Kama sabuni hakuna ndio hivyo hivyo, unabuka maji tu hivyo hivyo, hayana sabuni sawa. Hakuna shati la sabuni kwenye kuoga janaba, au si? Kisha kwa jambo la saba utaanza kuosha bega lako la kulia na upande wako wa kulia wa mwili, halafu utakuja upande wako wa kushoto. Huu ndio utaratibu wa kuosha mwili. Kwa jambo la nane, utaosha mguu wako wa kulia na mguu wako wa kushoto. Utamalizia kuosha miguu, maana utamalizia kuosha miguu. Ukogaji huu wa janaba ndio ukogaji wa hedhi, na ndio ukogaji wa nifasi, na ndio uoshaji wa maiti. Si muelewa Kiswahili? Ikikutokea sasa katikati yako ushatawadha, wakati unakoga ukatokwa na hadathi ndogo, udhu ukatenguka, maanake baada ya kukoga utatawadha tena, sababu udhu wako umefanya nini? Umetenguka. Lakini kama udhu wako haukutenguka, basi wewe utakuwa tahara, utaenda zako kuswali moja kwa moja. Hiyo ni namna ya kuoga nini? Janaba.